Iwe. Salimia mwenzako mwambie na nuru iwe. Ndio, kama unaona mimi nafika nyuma unaanza. Bado nakimbizana. Sio kusema kama nilikuwa tu kunyumba, hapana. Lakini nilikuwa kwenye kanisa letu la Mwenezi na ni pale tunamaliza ndio tunakuya huku. Na Wakristo wa Mwenezi wanasema tuwasalimu katika jina la Yesu. Na nuru iwe. Hii ni somo ya leo kwa dakika chache. Que la lumière soit et la lumière fit. Nifuate kwa makini, maana kuna kitu kikubwa Mungu atafanya hapa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo sura 1 na mstari wake wa kwanza, mwandishi wa Biblia anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo dunia ilikuwa ukiwa tena utupu, giza ilikuwa ikitanda juu ya nchi, na roho ya Mungu ilikuwa inatulia juu ya vilindi vya maji. Haleluya. Fanye tuko pamoja. Mwandishi anasema le monde était vide et informe. Dunia ilikuwa ukiwa tena utupu. Lakini tunapouliza mwandishi, kwa nini unasema dunia ilikuwa ukiwa tena utupu, wakati wewe pekee unasema ndani ya dunia mlikuwa vitu vitatu, mlikuwa giza, mlikuwa na roho ya Mungu na mlikuwa na maji. Hayo naita dunia ilikuwa utupu